Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoendelea huko mitandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na hii video ambayo imeweza kupostiwa na hapa bwana, naona Juma Lokole pia ameiposti video ambayo ikimuonesha Lulu Diva yuko na Idris Sultan. Sasa watu wengi by the way wanazungumzia kuhusiana na mwonekano wa Idris Sultan, jinsi ambavyo kwa sasa ulivyo, jamaa kakonda sana ise. Mwonekano wake huu kidogo watu wengi wanahisi labda jamaa kuna kitu anapitia, kuna kitu hakipo sawa katika maisha yake, so inawezekana ndo kilisababisha jamaa amepungua kiasi hicho. Sawa, Juma Lokole pia ameiposti.
Chochote unachotaka kuniambia niambie.
Mimi sina cha kusema.
Nipe usia.
Nakusihi uwe binti mzuri, that's it.
Basi hivyo tu.
Yeah, just be better for yourself.
Basi naomba hela.
Sasa nakusihi uache kuomba hela.
Alafu na kuandika kwamba he, jamani, huyu si ni Idris Sultan au kengeza langu linanidanganya? Huyu si ni Idris Sultan au kengeza linanidanganya? Kakonda mbona jamani, au sio yeye? Kakonda mbona jamani, au sio yeye? Mashalavu akaja kwa emoji ya kulia. Huyu anasema labda jamaa anafanya dati kapungua. Huyu akaja akasema watu hawapendi tu, kwamba watu hawapendi tu himu jamani. Ana maana gani huyo? Huyu anasema Idrisi, kwa chochote unachopitia na kuombea na stay strong. Huyu anasema Idrisi na Manara sijui wamepatwa na nini ya Rabi. Huyu anasema huyu labda atakuwa na kisukari. Huyu anasema kabisa hata mimi nimekonda kama yeye sababu ya kisukari. Huyu anasema he, kwani kisukari kinakondesha? Nina anko wangu kapima kakutwa na kisukari, sasa hivi anafanya mazoezi sana apunguze uzito. Sasa sijajua ama yeye kama na yeye atapungua tu automatiki hata bila ya mazoezi au la. Poleni sana isee. Huyu akaja akasema kwamba anasema pole sana, kinauma sana, kinauma kisukari sana. Pendelea kutumia uwatu au sage ua unaweka pendelea kutumia uwatu usage uwe unaweka kijiko kimoja kwenye maziwa au chai ya viungo. Uwatu ndo nini? Ni tiba nzuri sana, imesaidia mume wangu, hajawahi kutumia dawa za hospitali, ni mwaka wa 3 huwa anaishi na kisukari. Dawa yake ni uwatu na magome ya mzambau. Anasema mlo wako badilisha, usile wanga sana, kama ugali tumia mtama. So ndo hivyo watu bwana wapo wanashauri kuhusiana na mambo ya kisukari. So kuna wengine ambao wanahisi labda jamaa atakuwa na kisukari. Huyu akaja akasema kakonda, kukonda kama hivyo labda mawazo. Huyu anasema kuna wengine wamenona, wengine wamekonda. Huyu anasema asante ndugu yangu kwa ushauri, maana tupo naye hapa nyumbani. Nitazingatia na ubarikiwe sana, na mgonjwa wa kisukari pia. Huyu akaja akasema kwamba da jamaa kaderegana ndo nini? Huyu akaja akasema kwamba kutoka moyoni sipendi kumuona mtu katika hali mbaya, basi tu. Huyu akaja akasema hata mimi yani bora ukose kila kitu ila uwe na muonekano wako, kwamba ni bora ukose kila kitu lakini uwe na muonekano wako wa mwili. Na huyu akaja akasema kwamba jamaa atakuwa anaumwa au amepunguza kucheza movie, kwamba au amejipunguza ili kucheza movie ambayo ina special character. Let's hope Idris sio mgonjwa, na hata kama anaumwa basi atapona. Huyu akaja akasema wewe ndio comment yako inasema uhalisia, na aliwahi kuposti kwamba kuna scenes ya movie zilihitaji yeye apungue, ndio maana amejifanya hivyo. Huyu akaja akasema na iwe hivyo. Huyu akaja akasema kwa nini usia jamani, huyu naye anasema kwamba nani anataka kufa kati yao? E Mungu tafuta kwamba e Mungu nafuta hii kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Mwingine anasema kwamba sio Yakaja akasema kwamba yawezekana jamaa anaumwa, hasa magonjwa asiyoambukizwa kama Anaumwa, Mungu ampe shufaa, ila kama haumwi labda anapitia vipindi vigumu, Mungu amwepushe majanga na changamoto za kimaisha. Huyu anasema kwani aliyewaambia mtu akikonda ni anaumwa au kupitia changamoto za maisha ni nani? Wabongo bwana, tatizo linaanzia mnapoona unene ni dalili kwamba mnapoona unene ni dili. Vipi kama akaamua kujipunguza? Na mbona Idris Sultani kapungua kitambo tu? Juma anashangaa kuona hiyo video kwa sasa, ila hajapungua leo. Huyu ni muda sasa umepita na alizungumziwa sana huko mitandaoni kama Tessa alivyopunguaga na Mimi Masi pia. Jamani, sio watu wote wakipungua kuna changamoto wanapitia. Wengine wanaamua kubadilisha miili yao wenyewe kupitia mazoezi au vitu vingine vingi. Tuacheni kukalili. Huyu akaja akasema kuwa walai Mungu tu ampe afya njema, asiwe tu anabatwa na kansa, maana ndo wanakondaga hivi. Please Allah mwepushe. Huyu anasema kwamba kajikondesha huyo afanane na Mama Manunu. Huyu akaja akasema kwamba amemuiga ex wake Wema Sepetu. Huyu anasema aisee, msijisahau sana jamani, watu maarufu pia ni binadamu kama sisi, wao pia wana changamoto za kila aina. Watu mnashangaa sana jamani, utasema wao ni malaika. Mnakosea sana yani. Mwenyezi Mungu akuvushe brother, kwa changamoto zozote unazopitia baba, utakuwa sawa tu kwa uwezo wake Allah. Huyu akaja akasema mimi nahisi Juma hajawahi pata matatizo na hatowahi pata yeye kila kwamba na hatowahi pata yeye. Si kila siku kuanika wenzake mitandaoni akalia. Mwingine anasema kwamba majitu ni mapuuzi sana, wanadhani ukiwa star hauumwi, hauwi mlevi, hupitii changamoto za kiafya, yani mijitu ya Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba komenti za Watanzania wenzangu zinaonyesha kabisa kuwa na moyo na mioyo safi sana. Ni ngumu na kuingia mbinguni itakuwa kwamba komenti za Watanzania zinaonyesha kabisa kuwa na mioyo safi, kuwa na mioyo safi ni ngumu na kuingia mbinguni itakuwa ni story tu. Huyu akaja akasema kuwa what if amepewa script ya kuigiza na imemtaka au amekonda hivyo. Anasema nimewaza tu. Huyu anasema mama uzazi kwamba mama uzazi maliza kwanza ndo uje mitandaoni. Huyu akaja akasema Allah muweke sawa brother. Kama kipo anachokipitia basi kitapita inshallah.